Malengo yetu ya kuchukua ubingwa. Kila mwanaruangwa hapa ameshachoka miaka mitatu kupita bila kuchukua ubingwa wowote ule. Sasa mwaka huu tunasema iwe mvua iwe jua, tunataka makombe Msimbazi, na makombe Msimbazi yataletwa na wanamsimbazi wenyewe. Makombe Msimbazi yataletwa na wanasimba wenyewe. Hivyo basi, kila mmoja kwenye eneo lake, kila mmoja kwa wakati wake, apambane kadri anavyoweza tuweze kutimiza malengo yetu msimu huu. Na mwaka huu timu ya ubingwa tunayo, ndugu zanguni. Kwa hiyo inahitajika nguvu kidogo tu ya kuiwezesha Simba tuweze kutimiza malengo yetu, tuingie kwenye wimbi la furaha. Ushindani ni mkubwa na hila ni kubwa kweli kweli. Hatuna budi sisi kama wanasimba kushikamana kweli kweli. Jana mmeona mechi pale Dar es Salaam, mechi ya Bibo na Korosho. Mmenielewa kwa haraka sana watu wa Ruangwa. Jana tumeshuhudia mechi ya Bibo na Korosho. Nyie ni wakulima wazuri wa korosho, mnaelewa Bibo na Korosho namna ambavyo vinashikamana kweli kweli. Sasa mshikamano wa Bibo na Korosho hauji bahati mbaya. Mshikamano wa Bibo na Korosho ni maalum kwa ajili ya kuiangusha Simba Sports Club. Na ndo hapo ninaposema ya kwamba tuna kila sababu ya kuungana sisi kama wanasimba na kupambana kweli kweli kushindana na hila kama hizi za Bibo na Korosho. Tukilemaa kidogo, Bibo na Korosho kwa ushirikiano wao wanaweza wakatuangusha, lakini sisi wanasimba tukisimama thabiti, tukisimama imara, hakuna wa kutuzuia hata kidogo. Hata waungane vipi, Bibo na Korosho hawana uwezo wa kutufikia. Lakini yale ambayo yametokea jana yametokea hadharani, kila mmoja ameyaona, kila mmoja ameona ushirikiano wao namna ulivyo. Sasa hebu tujiulize, nyuma ya pazia Bibo na Korosho wanafanya mambo mangapi kwa ajili ya kuiangamiza Simba Sports Club? Hapo ndipo ninaposema ya kwamba sisi wana Simba tunapaswa kukaa macho kweli kweli na kuhakikisha kwamba tunamwangamiza kila adui ambaye anakuja mbele yetu. Na mwaka huu, kama tulivyoanza kusema mwanzoni mwa msimu huu, ni ubaya, hatucheki, tunaelekea kwenye kutimiza malengo yetu. Kwenye kutimiza malengo yako unatakiwa usicheke na wowote. Na sisi tunawatangazia Bibo na Korosho popote walipo tupo, watakachofanya tunaruka nao mara mbili zaidi mpaka mnyama atimize malengo yake, malengo ya kuchukua ubingwa. Tunapoipigania Simba yetu, mwana Simba usione aibu, mwana Simba usimchekee mtu, mpelekee mtu ubaya ubwela kweli kweli, ili mradi tuweze kutimiza malengo yetu. Wenyewe wanafanya kadri wanavyoweza kufanya, na wanafanya mchana kweupe bila kuona aibu hata kidogo. Na sisi wana Simba Tunapaswa kuwa macho kweli kweli kupambana na hila kama hizi ambazo zina mrengo moja kwa moja wa kutaka kutudhoofisha. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Ruangwa, tunapoelekea kwenye malengo yetu ya kupigania ubingwa msimu huu, lazima tutambue ya kwamba kuna watu wameshakata pumzi kwenye vita hii, na ndio maana wanaamua kuungana Bibo na Korosho kwa ajili ya kushindana na Simba. Na sisi tunawaambia waache waungane, mnyama atatukuta tukiwa tuko kamili gado kweli kweli. Ndugu zanguni wana Ruangwa, tuna michezo miwili ya kuamua hatima yetu msimu huu. Tuna mchezo wa tarehe 24 na tuna mchezo wa tarehe 8. Tukifanikiwa kuvuka salama kwenye michezo hii miwili, mnyama anachukua ubingwa bila wasiwasi wa aina yoyote, maana hawa wengine waliobakia tunapiga mchana kweupe. Sasa ndugu zanguni, mechi ya tarehe 24 na mechi ya tarehe 8 sio mechi za kuchukulia poa hata kidogo. Maana yake ni kwamba tuna kila sababu kuanzia sasa, tukishamalizana na Namungo moja kwa moja tunaanza maandalizi ya tarehe 24, na baada ya hapo tunakwenda kwenye maandalizi ya tarehe 8. Tukishamalizana na hao wakina Mashujaa, wakina Ken Gold, sijui wakina Prisoni, sijui hawa tunapiga asubuhi, mchana, mnyama anakwenda kuchukua ubingwa wake. Sasa lazima tuwekeze nguvu kweli kweli, kwa sababu hatma yetu msimu huu umeshikiliwa ndani ya mechi hizo mbili. Tupambane tunavyoweza kupambana, tuhangaike tunavyoweza kuhangaika. 24 mwezi wa pili tukiondoka uwanjani tunacheka. 8 mwezi wa tatu tukiondoka uwanjani tunacheka. Anzeni kuandaa sherehe za ubingwa. Hakuna mtu yoyote wa kutuzuia katika hao waliobaki safari hii. Ndugu zanguni, tumesubiri kwa muda mrefu mafanikio haya ambayo yameanza kuonekana msimu huu. Mwaka jana ama msimu uliopita tunakuja kucheza na Namungo, tulikuwa tunagombea nafasi ya pili. Uone ni kwa namna gani tulikuwa na wakati mbaya msimu uliopita. Mwaka huu tunakuja kucheza na Namungo tukiwa tunawania ubingwa, na sio tu kuwania ubingwa, tukiwa tuko juu kileleni mwa msimamo wa ligi kuu. Aliyetuchelewesha kurejea pale juu ni Dodoma Jiji tu, lakini na yeye tutamalizana naye, mnyama atarudi juu kwa alama moja. Muone namna gani timu yetu ina mabadiliko makubwa. Msimu uliopita tulikuwa tunawania nafasi ya pili, msimu huu tunacheza na Namungo tunawania ubingwa. Maana yake ni kwamba timu yetu ina ubora mwingi umeongezeka. Tunafanyaje sasa? Ni kuiongezea nguvu ili tuweze kutimiza malengo yetu. Mnyama arejeshe heshima yake, turejeshe mataji yetu, mambo yaendelee kuwa gwede gwede. Ndugu zanguni, mwaka huu tumewashika pabaya mpaka muda huu. Kwa wale ambao hawajafuatilia, leo hii wazee wa nyuma mwiko wameitisha mkutano na waandishi wa habari. Hiyo peke yake ni dalili ya kwamba mambo yameanza kuwa magumu mwaka huu. Na sisi tuwaambie tu wazee wa nyuma mwiko, Hiyo bado kazi ndo kwanza inaanza. Tuliwaambia mwaka huu milango yao ya fahamu yote itazungumza. Wameanza na mlango mmoja wa fahamu, bado leo wamezungumza wazee, kesho watazungumza mabibi, kesho kutwa watazungumza vijana wa nyuma mwiko, mpaka watamaliza jinsia zote. Na Simba Sports Club tutaendelea kukanyaga kichwani mpaka tutimize malengo yao. Kawaida yao wanapoona dalili ya kuzidiwa, huwa wanatuma wazee wao na kuanza kutishatisha watu.
Tutaenda kwa rais.
Sasa mwaka huu hata waende The Hague, mnyama tutaendelea kuwafanyia ubaya ubwela kila eneo. Hilo ni muhimu mwaka.